Jina naitwa Rulea Sanga na kukaribisha sana sana katika TV yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B chini ya Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Siku ya leo nataka nikuletee kipande kidogo tu ambacho kinamuonyesha mtumishi wa Mungu kutoka nchini Marekani ambaye aliweza kufika katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Mtumishi huyu anatoka katika eneo la Boston, aliweza kuhudhuria ibada yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Kuna mambo mengi sana aliweza kuyazungumza kuhusiana na huduma yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B, na pia aliweza kuzungumza mengi kuhusiana na jinsi gani anavyoguswa na mahubiri ya Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Lakini sikuweza kuyaleta hayo yote, nimeleta tu kipande kidogo tu ambacho kinamuonyesha mtumishi huyu jinsi alivyoguswa na huduma ya Mlima wa Moto Mikocheni B, na ikafika kipindi ikabidi sasa aweze kumwalika mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare aweze kufika Marekani kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, aweze kwenda kule kwa ajili ya kuhudumia watu wa Marekani, kwa sababu kuna kitu alikiona ndani ya moyo, ndani ya Bishop Dr. Gertrude Rwakatare kwamba hiki kitu akienda kukimega tu na ukipeleka Marekani, watu wengi wataokoka na watu wengi watampokea huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo aliweza kuzungumza. Na pia kitu kingine ambacho aliweza kuguswa ni lile tendo ambalo alifanya Bishop Dr. Gertrude Rwakatare Mikocheni B. Tendo hilo unataka kujua ni tendo gani? Ni pale Bishop Dr. Gertrude Rwakatare alipoweza kuwachagua au kuwateua wachungaji wengine wapya kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, na alipoweza kuwateua wainjilisti kwa ajili ya kwenda mitaani kutangaza Injili na kuwavuta watu waweze kuja kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kile kitendo tu kilimgusa sana mtumishi wa Mungu kutoka Marekani, na akaamini kwamba kanisa hili limebarikiwa na kanisa hili kuna kitu ambacho kiko ndani tofauti na sehemu zingine ambazo aliweza kufika. Sasa hebu nisikuchoshe. Kwa jina naitwa Rulea Sanga. Ninaomba sasa uweze kuangalia yale yote ambayo aliweza kuyazungumza mtumishi wa Mungu kutoka nchini Marekani. Karibu sana.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya dunia, na ndio iliyokuwa inakuwa finali yetu. Huyu aliyeiondoa dhambi ya dunia alikuwa wa muhimu kwa Mungu na alikuwa wa muhimu kwa mtu yote. Alipokwenda alikisoma chuo akakuta unabii, Mungu ameniweka ili niwafungue waliofungwa. Inatimilika hapa leo. Wamewaombea ndugu zetu, fatana na hawa ndugu zetu, wamewatuma porini hivi sasa, na kazi yao ni kuwafungua waliofungwa, kuweka mateka, kuweka huru wale waliotekwa. Nafurahia mpango huu mzuri wa mama ambao na mimi vile vile nauiga, maana kitu kizuri ukiiga na wewe. Nashukuru kimetendeka hapa huku nikiona. Naomba kitu kimoja, muniombee, maombi yenu yafike kwa Mungu. Huyu mama tafadhali nimuone Boston hata kwa siku mbili, tafadhali ashuke pale kabisa kabisa. Mungu awabariki kanisa la Mlima wa Moto. Mungu awabariki watumishi wa Mungu wote. Mlinibariki kwa kweli, nilifurahi wakati nikuwepo hapa. Hebu niombe kidogo. Mungu, nakushukuru kwa wema wako. Asante kwa msamaha wa dhambi. Asante kwa kanisa hili, e Mungu Baba, ambalo umelianzisha. Bwana, nakushukuru wewe ulianzisha kanisa hili na kuwa na nguvu ndani ya Bwana. Ionekane kila leo watu wanaoabudu mahali hapa, ijulikane kwamba wametoka kuabudu katika kanisa ambalo wewe Mungu ni mtawala. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu anayetenda kazi. Asante kwa ajili ya mama uliyemuongoza. Amen. Amen. Amen.
Kumbuka ibada zetu za katikati ya wiki tunaanza kesho Jumanne na Jumatano na Ijumaa.
Naamini umebarikiwa sana sana na maongezi ya mtumishi wa Mungu kutoka nchini Marekani, na pengine ungeweza kutamani kufika katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B ambalo linapatikana jijini Dar es Salaam. Kufika ni rahisi sana. Panda magari yatakayokupeleka hadi kituo cha mabasi cha Makumbusho, na ukifika pale utakuta magari yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B, au fika Mwenge sehemu ya Mataa utakuta magari yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Basi ingia mle ndani, hakuna malipo yoyote, ni bure tu, utafikishwa kanisani, na baada ya ibada tu kumalizika watakurudisha sehemu ile ambayo walikukuta. Mungu akubariki sana na tukutane Jumapili ijayo.